Somo letu la leo linatoka katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 12 mstari wa 11a. Ufunuo wa Yohana sura ya 12 mstari wa 11a. Ufunuo wa Yohana sura ya 12 mstari wa 11a ni kitabu cha mwisho katika Agano Jipya, nami natangulia kusoma. Nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao. Kwa hali ya sasa, watu wengi wamekumbwa na changamoto za miujiza ya viini macho inayotendeka katika ulimwengu wa leo. Mwanakondoo ameshinda! Bwana Yesu asifiwe! Watu wengi wamekufa kiimani, kiroho na hata kimwili, yaani wamepoa kwa sababu ya hii miujiza. Sasa sikia, leo nimekuletea habari njema za damu ya Yesu. Mwanakondoo ameshinda! Haleluya! Somo tulilosoma tunaona mwandishi anasema kuwa nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao. Haleluya! Mwana-kondoo ameshinda! Kuna maneno mawili hapa, damu na ushuhuda, ambayo tunapaswa kujua maana yake. Neno la kwanza ni damu, ambayo katika Kiswahili sanifu ni majimaji mekundu yanayozunguka katika mishipa ya kiumbe. Mwanakondoo ameshinda! Haleluya! Katika Biblia ni mfano wa mauti, si mauti kwa njia ya kufa tu, bali ni mauti kwa njia ya kuua kwa nguvu. Mwanakondoo ameshinda! Haleluya! Asifiwe! Neno la pili ni ushuhuda. Maana yake ni maneno ya kuthibitisha hii kuwa ndiyo kweli. Mfano, mtu anapohukumiwa katika mahakama zetu lazima kuwe na ushuhuda, yaani ushahidi wa kuthibitisha kuwa umeshinda kesi au umeshindwa kesi. Mwanakondoo ameshinda! Haleluya! Ndugu zangu katika Kristo, ushuhuda wetu ukoje kwa watu wasiomjua Kristo? Kumbuka wewe ni barua na unasomwa na watu. Lazima uthibitishe ushuhuda wako kwa njia ya matendo, maneno, mwenendo na maisha kwa ujumla. Bwana Yesu asifiwe! Mwanakondoo ameshinda! Mababa kule nyuma, Bwana Yesu asifiwe! Kufuatana na somo letu, mkazo mkubwa ni kuwa damu ya Yesu inafanya kuwa na hai. Hivyo ndugu wa Kristo, tutumie damu ya Yesu ili tuzunguke katika maisha yetu. Damu ya Yesu ni kila kitu kwetu wa Kristo. Haleluya! Ukizungukwa na damu ya Yesu utakuwa salama, hutaogopa nguvu za shetani, wachawi, mapepo, majini na falme zote za giza. Ukizungukwa na damu ya Yesu utakuwa jasiri. Mwanakondoo ameshinda! Haleluya! Na ushuhuda wako mzuri, ndugu Mkristo, utahubiri kwa wale wasiomjua Kristo na watavutwa kuja kumtumikia Yesu wa Nazareti. Hivyo tuombane baba, mama, Na watoto wote, tumia damu ya Yesu, tumia damu ya Yesu kuwa na ushuhuda mzuri kutangaza ufalme wa Mungu. Mungu atubariki na abariki ujumbe huu. Amen. Tuombe. Tunakushukuru Mungu kwa kutufikisha mahali hapa. Tumesikiliza neno lako, tunaomba ukakae nasi. Amen.
Vigelegele, makofi na vigelegele. Tumshukuru Mungu kwa mazito matatu. Asante. Tuombe jina la mbatizwa kabla tujaendelea.